Platnumz. Diamond Platnumz ameshawasili hapa akiwa amevaa suti yake nzuri, akiwa amevaa suti yake Diamond Platnumz akiwa amevaa. Diamond kashaingia ndani kabisa, ameingia kabisa ndani, kashaingia ndani ili kushuhudia harusi ya mfanyikazi wake Don Fumbwe. Kama unavyoona watu wanasindikizwa.
Nasibu Abdul, wakati wa
Familia pesa rudini nyuma, itifaki lazima izingatiwe. Aliyoingia na aliyopo ni kubwa zaidi. Sawa. Naitwa Daktari Alhaji Amir Makame. Wakati namsikia Makame, ndugu yangu na msiba wa Bulima alikuwa haipo, nitoe tu intro hii. Makame sifa yake kubwa Wasafi, mwanamke anafika na pesa inafika. Naogopa mimi muamini Makame anayeaminiwa kwa pesa na mwanamke kwenye familia hii ya Mnyang'ao. Watu wote huko kwenye familia za nje wakisikia hey, yule yuko na Wasafi, mama yangu, lakini sio Makame. Na tulikuwa tunaongea asubuhi nyumbani kwa Diamond, ile leo tulizungumza kwamba hakuna mfanyakazi leo atakayekosa kwa sababu bwana fedha anaoa. Sasa wote wapo mpaka yeye Kumwembe yupo. La mwisho kabisa ambalo si la muhimu, ni waombe ndugu zangu, ndoa ni baina ya watu wawili, mke na mume. Achana na simu ya Makame. Simu ya Makame anachati na majambazi. Na Makame ni mwanamke umemsema Babu Tale mfute, mimi mwenyewe nipo. Na kama kuna simu yako umemsema mwanamke mwingine Mr. Simba, kumbe sio Diamond, mfute. Hii ndio furaha yako. Zamani tumezoea kuona wazee wanaoana, sasa hivi watu wadogo wanaoana. Ni kwa sababu dunia ndio hiyo sasa. Haya ndio raha yenu. Sisi familia ya Wasafi kama mnavyotuona, hakuna hata mwenye mvi hata mmoja, baba brother pale na mimi mwenyewe, kwa sababu hekima yetu haianzii kwenye uzee. Ujana ndio hekima tosha. Na unapomchukua mtu kama Makame kusimamia familia kubwa kama ya Wasafi, wewe ukimtimua hii kampuni yote inafilisika. Anashika hela yetu. Ukimtia wazimu tunafilisika. Makame hoye!
Oh yeah.
Baada ya kusema hayo, najua Makame haamini mpaka sasa hivi sijazungumza kuhusu bibi wa Masaki. Asanteni sana.
Pigeni makofi, makofi, makofi. Asante sana. Sasa baada ya kuzungumza, nafikiri mkaribishe mkurugenzi, ni neno tu la kupongeza, alafu nafikiri baadaye tutarudi kwa ajili ya zawadi baadaye.
Wamesema nimepata bahati ya kumkaribisha mkurugenzi, na mimi niseme kidogo, mkurugenzi, mimi ni binadamu, ni kaka yako, tumekuwa wote tangu Kiwalaza akijakaribia mpaka sasa hivi tunakaribia kuja.
Yeah.
Sikwambii ufanye any commitment, lakini natamani kilio changu na wewe utuoneshe kumpiku Makame, umfunike Makame, uoe kama Makame, utuoneshe kama na sisi kwamba na mimi naoa. Neno moja niseme, MC aliniambia, alikuja akaniambia, boss, najua hauna mke. Ana mikono yake mishoni kubwa. Ukioa na miaka ya nyuma. Sasa mimi baba zaidi ya tano na mishia nyuma. Ni ngumu kuoa kuwa na hela. Sasa oa tuone. Bro, tajiri wetu kaoa kwa mfumo. Na hela anayo.
Makofi, makofi.
Sembuse wewe jamani. Kwa hiyo karibu uongee mawili matatu, lakini usiache kumuhusia mke wa Fumbwe, atutunzie bwana fedha wetu. Ni hayo.
Asante sana, piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Taletale Nasibu Abdul. Karibu.
Nashukuru sana kwanza kwa kupata fursa hii, lakini pia nimwombe radhi sana ndugu yangu Makame kwa kuchelewa kufika, kwa sababu jukumu tu ya kitaasisi, na kama unavyojua leo yeye ambaye anasimama katika kitengo muhimu hajakuwepo, ilibidi vitu tena tuvifanye kwa namna nyingine. Lakini kwa kipekee sana nimpongeze sana Makame, kama wengi wanamfahamu kama Fumbwe, kwanza kabisa kwa uaminifu. Mara nyingi tukizungumza uaminifu, watu wanadhani uaminifu sio kuiba fedha. Hapana, uaminifu ni pale unapopewa jukumu la jambo fulani, lakini kulifanya likafanikika. So tangia namfahamu Fumbwe, tangia mara kwanza nilimjua kupitia Daktari, kaniambia bwana, kuna kijana anaitwa Fumbwe yuko pale TikTok, mwaminifu sana. Tunaanza naye, tunaendelea katika short kwenda kuwapaka. Basi Fumbwe anakaa mlangoni anakusanya zile hela za kiingilio, na kila show akienda pale zinakuja mahesabu sawia. Ukiweka watu wengine tunapiga, lakini akija Fumbwe mambo yanaenda vizuri. Tukaenda taratibu taratibu, akatoka hapa akaenda mpaka kuwa meneja yake Rayvanny, na mpaka leo tunazungumza hapa, yeye ndio msimamizi wa kitengo kikuu cha fedha katika taasisi nzima ya Wasafi.
Makofi tafadhali.
Haikuwa rahisi, na kadri siku zinavyozidi kwenda, Fumbwe mtu wa kujifunza, anajifunza, anajiongeza elimu. Watu wangekuwa katika position hizo wangekuwa washabweteka kwa sababu ameaminika. Ni kila siku yeye anajiongeza elimu. So hivyo hivyo amechukua elimu ya ukubwani, sasa hivi anaongeza stashahada zake tofauti tofauti, na nampongeza sana katika hilo. Lakini kikubwa uaminifu. Mimi nitaongea ukweli, mafanikio ya Fumbwe yametokana sana na uaminifu. Katika maisha haijalishi una talent kiasi gani, wewe una uwezo kiasi gani au una nafasi kiasi gani, lakini usipokuwa mwaminifu ni ngumu sana kufanikiwa. Sababu ili mtu akupe dhamana ya kitu chake kikubwa, inataka kwanza uaminike sana. Na Fumbwe amekuwa akifanya uaminifu, lakini leo ametudhihirishia uaminifu sio kwenye fedha tu, lakini pia ni katika mahusiano. Na katika mahusiano nimwambia Fumbwe, ukipata nafasi ya kuongea katika harusi yako, cha kwanza kabisa tampongeza Bibibi. Tampongeza Bibibi kwa sababu mimi na ndugu zangu wa UN tulimpa kazi Bibi. Tukamwambia kamkamate Fumbwe akamatike. Tulimpa kazi. Unakumbuka shamba lake tulikupigia nyumbani pale. Mimi kakaangu Ricardo Momo, na ndugu wangu Santos, tukasema Fumbwe yeye ni mtu ambaye alikuwa mshauri mkuu sana katika mahusiano yetu sisi. Ukikosea akushauri, ukipatia akushauri. Au bwana atushauri tu sisi, yeye anatakiwa akamatwe sehemu na sisi tunampiga sehemu. Basi tukaanza mahusiano na bibi, tukafurahi sana. Tukamwambia shehe lake, sisi tuko upande wako. Tunakupa kazi, hakikisha bwana unamkamata, yani apindui. Na kazi amefanya leo bwana ukaoa, tunakupongeza sana shehe lake. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno tutakaoongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano mnapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde unataka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Na mambo mafupi ndio, asanteni sana. Na samahani huyu Busara alisema ni mpigo, maana kumpiga Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiga ndugu yangu Fumbwe, tutakuwa navunjia heshima.
Ametoka. Asante sana mkurugenzi wa Wasafi Media, Wasafi WCB, na sisi kama familia nzima ya Wasafi tunafurahi sana leo kwa sababu Bwana Fedha amechukua jiko, lakini mimi nitakuwa mchoyo sana wa fadhila, nikaongea peke yangu bila kumuita ndugu yangu Ricardo Taracho Momo.